Duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa lililo kubwa, hata taifa dogo.
TARI ni neno ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza, yani Tanzania Agricultural Research Institute, ambayo kwa Kiswahili ni Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Taasisi hii ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 10 ya mwaka 2016. Ni taasisi ambayo ina majukumu ya kuendesha na kuratibu tafiti mbalimbali za kilimo hapa nchini. Lakini pia ni taasisi ambayo ina jukumu la kuishauri serikali katika kutengeneza sheria, taratibu na sera mbalimbali za tafiti katika nchi ya Tanzania. Kuna vituo 17 ambavyo viko maeneo mbalimbali ya nchi, na kwa sisi hapa kanda ya kati kuna vituo viwili. Kuna kituo ambacho kiko Hombolo, yani TARI Hombolo, chenye majukumu ya kufanya utafiti katika mazao ya nyanda kame, yani mtama, uwele, ulezi na mazao ya mikundekunde ambayo inastawi katika nyanda kame. Lakini pia tuna kituo cha Makutupora ambacho chenyewe kina majukumu ya kufanya utafiti katika zao la zabibu, lakini pia wanafanya kwa kushirikiana na vituo vingine zao la alizeti na karanga. Naitwa Dr. Eliud Kongola, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Hombolo ambacho kiko Dodoma. Kituo cha TARI Hombolo ni kituo ambacho kina majukumu ya kufanya tafiti katika mazao ya nyanda kame. Hii inahusisha mazao ya uwele, mtama na ulezi, lakini pia tunafanya mazao ya mikundekunde. Katika eneo hili kuna zao la mtama, la uwele, mtama na ulezi ambao tumeleta katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2023 hapa viwanja vya Nzuguni, ili kuonyesha wakulima teknolojia mbalimbali zinazotokana tulizozifanyia utafiti katika mazao haya. Hapa tuna aina mbili za uwele ambao ni aina ya Okoa na aina ya Shibe. Uwele na mtama yote ni mazao ambayo yanastawi katika nyanda kame, na tukisema nyanda kame tunamaanisha maeneo ambayo yanapata mvua chache. Na kwa Tanzania maeneo hayo ni mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora, maeneo ya wilaya za Shinyanga, Musoma na sehemu za Mwanza. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mazao haya yanafaa sana kwa kuwa mkulima anakuwa na uhakika wa mazao kwa ajili ya chakula na kipato. Lakini mazao haya yanafaa kwa matumizi mbalimbali. Mazao ya mtama na uwele yanafaa katika matumizi kama chakula cha binadamu, lakini pia kama chakula cha mifugo. Pia inatumika kama malighafi kwa ajili ya viwanda vya vinywaji. Inafaa kwa matumizi ya togwa kama kinywaji kisicho na kilevi, lakini pia inatumika kutengenezea bia ambacho ni kinywaji chenye kilevi. Lakini pia kuna mtama mahususi kwa ajili ya malisho. Wenyewe hauachwi mpaka ukakomaa, unakuwa unakata ukiwa kabla hujakomaa, unachipua na unakata tena majani yake ndio unatumia kulishia mifugo. Hiyo tumefanya utafiti huo ili kusaidia kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Naitwa Andekelile Mwamahonje, ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha utafiti TARI Makutupora. Sisi hapa tupo kwa ajili zaidi ya zao la zabibu, ambapo tunafanya zaidi tafiti na kugundua teknolojia mbalimbali za zabibu na kuzisambaza kwa wakulima. Tuna idara inayohusiana na mambo ya ugunduzi wa mbegu, lakini vile vile tuna idara ambayo inahusiana na mambo ya afya ya udongo, lakini tuna idara nyingine ambayo yenyewe kazi yake ni udhibiti wa visumbufu vya mimea, lakini idara nyingine inahusiana mambo ya masoko, na idara nyingine inahusiana na mambo ya processing, kwa maana uongezaji wa thamani kwenye zao la zabibu. Na mpaka sasa hivi tumeweza angalau Kuja na aina mpya za mbegu ambazo zinaendana na hali ya hewa ya Dodoma, ambazo zimeonyesha tija na tunaamini zitaweza kuwasaidia wakulima wetu. Lakini vile vile tuna bidhaa nyingine ambazo zinatokana na zabibu ambazo ni mvinyo, lakini tuna zabibu za kukausha. Kwa hivyo tunawaomba wadau mbalimbali wa kilimo waje kwenye banda letu la TARI, waje wajionee, wajifunze na waweze kupata maelezo ya teknolojia mbalimbali ambazo zitaweza kuwasaidia katika kuongeza tija katika mnyororo mzima wa thamani katika zao la zabibu. Asante. Kuna makundi makuu matatu ya zabibu. Kundi la kwanza la zabibu ni zabibu za mvinyo ambazo zina sifa ya kuwa na umbo dogo, lakini zina sukari nyingi sana. Na hiyo sifa ya kuwa na sukari nyingi ndio inafanya ziwe nzuri kwenye utengenezaji wa mvinyo. Kundi la pili ni zabibu za matunda au zabibu za mezani ambazo zenyewe zina umbo kubwa, lakini vile vile zina sukari ya wastani. Japokuwa unapokuwa unakula huwa ni tamu sana, licha ya kwamba sukari yake ni ya wastani, lakini na vile vile zina ngozi nene, na hivyo ndio maana tunasema kwamba zinafaa kwa ajili ya kula. Lakini kundi la tatu ni zabibu za kukausha ambao kazi yake kubwa ni zinatumika kwenye viungo, kwa mfano kwenye mapishi kama ya pilau, kwa mfano kwenye mikate, na hivyo zinaongeza ile ladha ya mkate au kwenye hicho chakula ambayo zitakuwa zimetengenezwa, na hivyo zinatumika katika maeneo mbalimbali. Hayo ndo matumizi makuu, ni makundi makuu matatu, lakini pamoja na matumizi yake. Lakini katika hayo makundi, kila kundi kuna aina mbalimbali. Kwa mfano hilo kundi la za mvinyo tuna aina inaitwa Makutupora Red ambayo ndio inalimwa kwa sehemu kubwa hapa Dodoma. Lakini kuna kundi la pili ni aina inaitwa Shenini nyeupe na ambayo pia inatumia kutengeneza mvinyo mweupe. Lakini kwenye makundi ya zile za mezani kuna moja ambazo tumezigundua hivi karibuni na kuzisajili inaitwa Talizabi namba 1 na nyingine ni Talizabi namba 2. Hizo zote ni kwa ajili ya matunda na zina uwezo unaweza kuvuna kwa maana kwamba kuanzia tani 7 mpaka tani 10 kwa ekari moja. Kwa ni zenye tija pale ambapo unakuwa umehudumia kitaalamu. Na kundi la tatu ni hizo ambazo nimesema kwamba ni za kukausha. Kwa mfano kuna moja ambayo tumeisajili inaitwa Talizabi namba 4, lakini nyingine inaitwa Beauty Seedless, nyingine ni Kismis. Zote hizo ni aina ya zabibu ambazo hazina mbegu ndani, na hata kwenye maonyesho yao zimekuwa ni kivutio, kwa maana watu wengi huwa hawaamini kwamba hakuna zabibu ambazo hazina mbegu, lakini wanajionea na huwa wanazionja. Kwa hiyo zinaleta hamasa hata kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo tunaomba watu waje watembelee, waone.
Mimi naitwa Saada Husseini, ni mratibu wa taifa wa programu ya utafiti wa zabibu. Nipo TARI Makutupora. TARI Makutupora tumeleta na teknolojia za kilimo cha zabibu. Teknolojia ambazo tunazo ni mbegu bora za zabibu, ambapo hasa ukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Katika zao la zabibu, mnyororo wa thamani, vijana na wanawake wanaingia katika sehemu zote hizo ambazo za mnyororo wa thamani, kuanzia shambani. Vijana utawakuta ndio wengi ambao kilimo cha zabibu ni vijana. Na kwenye wanawake wanaingia katika upande wa mauzo. Wengi wanaouza zabibu utakuta kwamba ni wanawake. Kwa hiyo tunazo mbegu bora za zabibu aina tano ambazo mwaka huu tumezisajili na zimethibitishwa na Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu, aina tano za zabibu. Mtu ambaye anafanya biashara ya kuuza zabibu za matunda, tuna aina tatu za zabibu za matunda ambazo ni mbegu bora kabisa ambazo zina tija katika kilimo. Mtu atakapolima anapata tija zaidi, na pia biashara anakuwa na lile tunda ambalo linatakiwa sokoni. Kwa sababu katika ma supermarket mengi unakuta zabibu ambazo kutoka nje, lakini sasa hivi tunazo kabisa aina tatu za zabibu za hapa hapa Tanzania ambazo mtu atalima na ku. Tuna zabibu aina nne ambazo tunazifanyia utafiti tukishirikiana na wenzetu wa Tanzania Distilleries Limited, ambapo kwa zile mbegu ambazo unajua zabibu inauzwa Mvinyo unauzwa kutokana na jina la zabibu. Kwa hiyo sisi tunazo zile mbegu tunazijaribu, na baada ya mwaka mmoja mpaka kufikia mwakani tunaweza tukawa tumeshapata zile mbegu ambazo na zenyewe pia tutazitoa zikipitia mchakato wa kuthibitishwa, basi tutazalisha na wakulima wetu waweze kuzalisha zile zabibu ambazo zinatoa mvinyo bora. Unakuta kwamba wakulima wana fursa, hii ni fursa, watumie kituo cha utafiti TARI Makutupora. Kwa mtu ambaye anaingia katika biashara ya kilimo cha zabibu, kwa kweli atapata manufaa kwa kupitia hizo chaneli tatu za kuuza ambazo nimezitaja. Na sisi tunatoa ushauri hapa Nzuguni, tuko mwaka mzima.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.